Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kiongozi wa NASA Raila Odinga amesema serikali inatakiwa kukabiliana na ufisadi kwa dhati. Raila ambaye alikuwa magharibi mwa Kenya ameshikilia kwamba mapatano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta yanastahili kutimiza dhamira ya kumaliza ufisadi nchini. Anajiri huku viongozi wakiwataka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwajibika kuhusu sakata za NYS na NCPB. Willy Lusige anaarifu.
Sakata za mahindi na NYS zimekuwa kibwagizo katika vinywa vya wengi, huku ikidaiwa wachache waliohusika ndo wanaopigwa msasa, waliofaidika zaidi wakiwa huru. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye hajakuwa akisema sana tangu salamu zake na Rais Uhuru Kenyatta, akilivalia njuga suala hilo na kusema la muhimu ni kupata dawa mjarabu.
Ufisadi imezidi katika taifa letu. Hiyo tulitambua ukienda pale moja ya 9 points ya MOU ambayo tumeweka chini mambo ya ufisadi. Maanake tulijua ufisadi iko. Ufisadi iko. Dawa yake ni nini? Hiyo ndio imebaki peke yake. Lakini hapo mbeleni mtaona mambo ambayo yatafanyika ikiwa kama hii handshake itafanya kazi. Na hakika itafanya kazi.
Huku baadhi ya viongozi wakitishia kutoa majina ya wanasiasa waliohusika katika ufisadi wa sakata ya mahindi na ile ya NYS.
Na hiyo list nikikuletea kwa meza, Mr. Speaker, sir, ni lazima ugonge meza hao watu tuwarushe waende nyumbani. Give us a signal. Your fellow farmers are suffering. Nataka ndio walete list kabla hawajafikia kuku zetu hapa Busia, tuwe tumemalizana nao kule Nairobi.
Naye waziri wa michezo Rashid Echesa akisisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha wote waliohusika katika ufisadi wanatiwa mbaroni.
Law is very clear. Kama mtu amefanya makosa atachukuliwa hatua. Na sisi tunaambia DPP na DCI to move with the speed to ensure that wale watu wamekuwa involved kwa corruption wote wanaletwa on book wastakiwe with immediate effect.
Wito wa kuungana kwa viongozi wa jamii ya Magharibi ukiendelea kusisitizwa licha ya nyufa za vyama vya kisiasa zinazoendelea kujitokeza.
Lazima tushikane so as to be attractive. And in my dream is that because Raila Amolo Odinga, I supported him more than many people who want to brag in the last election. We have supported Raila and there is nothing wrong in sisi kama Waluhya kumwambia mzee vile unaenda na wewe unga kijana wetu Mluhya mkono.
Yote yakijiri katika maziko ya mama mkwe wa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, Margaret Shundu. Willy Lusige, KTN.